Asante sana Teacher Tiva. Leo umetufundisha kitu kizuri. Si ndio watoto wazuri? Teacher Tiva ametufundisha kwamba Mungu alituumba, alimuumba mwanamke na mwanaume. Baada ya hapo alipotuumba akatupatia kila kitu na akatupa mamlaka ya kutawala. Lakini sio tu kutawala, kitu kingine kizuri tumefundishwa kwamba tunapaswa kutii. Wow. Naamini kila mtoto atakuwa mtii na ataishi katika utii ili asimkosee Mungu na wazazi. Asante sana. Sasa katika hii session ya pili leo tunakwenda kuangalia kitu ambacho ni kizuri sana. Hichi kitu ni kuhusu kumwamini Mungu. Watoto wazuri, mnakumbuka session ya kwanza na ya pili tulijifunza kuhusu nini? Watoto mwe mnaandika. Ukiandika unaweza kurudia, ukasoma, ukakumbuka kitu gani kizuri ulifundishwa. Katika session ya kwanza tulijifunza kwamba Mungu amekwisha kutupatia kila kitu. Mahitaji yetu Mungu ndiye anayetupatia. Session ya pili tukajifunza kwamba kwa namna gani hayo mahitaji tunaweza kuyapata. Ni namna gani vile vitu ambavyo Mungu ametupatia tunaweza kuvi-access. Leo tunakwenda jambo la tatu ambalo ni kuhusu imani. Imani.
Wow.
Imani ni kitu muhimu sana katika namna ya kuishi na kuhusiana na Mungu. Teacher Tiva, ningependa utusomee kutoka Waebrania sura ya 11 mstari wa 6 ili tufahamu kwanza, je, Mungu anapendezwa na nini?
Waebrania 11 sura ya mstari wa 6. Lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza, kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao.
Wow, wow, wow. Sasa tumeona ya kwamba ni lazima tumwamini Mungu. Tulisema kwamba tuna access tu, ama tunazipokea baraka zake au tunapata mahitaji yetu na kila kitu kutoka kwa Mungu kwa kumuomba. Lakini utamwendeaje? Utamuombaje kama humwamini? Ni lazima uamini. Sema imani.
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 Kwa hiyo haijalishi kwamba humuoni Mungu, unatakiwa kuamini kwamba Mungu yupo. Kwa sababu usipoamini huwezi kumpendeza Mungu.
Yes.
Usipompendeza Mungu huwezi kupata kitu chochote kutoka kwake. Sasa leo tuna hadithi nzuri sana ambayo mtu mmoja alipokea vitu vizuri kutoka kwa Mungu kwa sababu aliamini. Teacher Tiva, naomba utusomee Mathayo sura ya 9 mstari wa 28.
Mathayo sura ya 9
mstari wa 28. Yes.
Naye alipofika nyumbani, wale vipofu walimwendea. Yesu akawaambia, muaminini. Akawaambia, mnaamini ya kwamba naweza kufanya hili? Wakamwambia, naam Bwana.
Wow, wow, wow. 28. Tunaona kwamba hawa watu walikuwa vipofu na wakamwendea Yesu wakiwa wanataka kuona. Tuliona kutoka wiki iliyopita kwamba unaweza kuomba chochote, hata kuomba mtu kipofu akapokea kuona au mtu kiwete akaweza kutembea. Sio tu kwamba unaweza kuomba vitu vya kawaida vya maisha, hata vitu vikubwa kama kumwombea mtu uponyaji. Kwa hiyo unaweza kuomba vitu vingi sana kutoka kwa Mungu. Na hawa vipofu waliona kwamba wanalo hitaji. Watoto, si mnayo mahitaji na nyinyi? Okay. Hitaji lako mtoto ni nini? Sasa huyu mtu alikuwa haoni, akaona anahitaji kuona. Hawa watu walikuwa wanahitaji kuona, wakamwendea Yesu. Walipokwenda kwa Yesu akauliza swali kwamba wanaamini kwamba Yesu anaweza kufanya hayo. Hicho kilikuwa ni ufunguo kwa wao kupokea. Wasingeamini, wasingeweza kupokea. Na tunaona ya kwamba waliamini.
Tukisoma Biblia inatuambia kwamba kutoka kwenye hadithi hii ya mtu kipofu, alimwamini Yesu naye akapokea kuona. Tunaomba utusomee Teacher Tiva Mathayo sura 9 mstari wa 29.
29 ya Mathayo 9. Ndipo alipowagusa macho akasema, kwa kadri ya imani yenu na itendeke kwenu.
Kwa kadri ya imani. Kwa hiyo kama mtu asingeamini kwamba Mungu au Yesu anaweza kufungua macho yake, asingepokea.
Yeah.
Kwa hiyo imani ni kitu muhimu sana hata kwako mtoto. Unapokuwa shuleni, mwamini Mungu kwamba anaweza kukusaidia katika masomo yako.
Yeah.
Ukiamini utapokea sawasawa na vile ulivyoamini.
Yeah.
Sasa ningeomba pia Teacher Tiva utusomee Marko sura ya 9 mstari wa 23. Marko sura ya 9 mstari wa 23.
Marko sura ya 9 mstari ule wa 23.
Tatu. Yes.
Yesu akamwambia, ukiweza, yote yawezekana kwake aaminiye.
Huu ni msisitizo kwamba kila jambo ambalo unalitaka unaweza kulipata kama utamwamini Mungu, kama utamwamini Yesu.
Yeah.
Kwa hiyo ni muhimu mtoto mzuri umwamini Mungu kwamba Mungu anakuwazia mema na anaweza kukutendea mema kama alivyotenda huu muujiza. Macho kufunguliwa macho ulikuwa ni muujiza. Alimtendea huu muujiza akapokea kuona kwa sababu aliamini.
Yeah.
Yes. Asante Teacher Tiva, tumejifunza kwa Kiswahili, lakini tunajua tuna watoto wengine hawaelewi Kiswahili.
The Zungus.
Hey, the Zungus. Today, Zungus, we have to also learn the lesson. Our lesson today is about believing. It's just that you only have to believe. And our key scripture today is from Teacher Tiva, can you give us the key scripture that we started with?
It was Matthew, from Matthew chapter
Matthew 9:28. But we started with Hebrews, I think.
yes.
Hebrews 11:6. Yes, it tells us that without faith, it is impossible to please God.
Yeah.
So, little children, little lights, you cannot please God if you don't have faith. God wants you to have faith on Him. If you believe in Him, then you can pray to Him. If you pray to Him, you can be able to receive whatever you pray. Now, from that, we see in Matthew chapter 9, verse 28, here I'll read the scripture, Matthew 9:28. The Bible says, "And when he had come into the house, the blind men came to him, and Jesus said to them, 'Do you believe that I'm able to do this?' They say to him, 'Yes, Lord.'
Yeah.
Oh, they answered Jesus, 'Yes, Lord, we believe.' So they believed that Jesus was able to make them see, to open their eyes. It is important, according to this scripture, to believe in God. And if you believe in God, whatever situation you are going through, you will get an answer from God. You'll get a resolve from God. Do not be scared when you come through difficult situation, because God is there and the ability of God is unlimited. Jesus can do anything.
And
Jesus can sort every problem of your life.
exactly.
Oh, let's see if a student is not doing well in class, what can they do?
They can just pray to God and God open their mind.
Yes. Yes, God can open their mind and He can make you do well in class. And last week we said we told the children to pray to God about their studies. And when they go to the exam, they pray God to help them.
Yeah.
And when they get super A's, they bring us a report and we reward them. So this is a very important scripture that they should believe. They cannot pray to God if they don't believe to God. And God is not pleased with the unbeliever. So believe in God and pray to Him. If you pray, whatever you pray, because you believe, you will receive.
Oh, yes.
Say, "I receive."
I receive.
Because I believe and I pray.
Because I believe and I pray.
Good little children. And here, after these people, after praying to Jesus, after Jesus asking them if they believe, then Jesus said something very spectacular.
Amen.
That is according to Matthew chapter 9, verse 29. He told them, according to your faith, let it be done to you. Wow, wow. And their eyes were opened. So, if any one of them did not believe, it means he could remain blind while his fellows have received sight.
Yeah.
You see, little children, do not allow your fellows to believe in Jesus and you don't believe, because they will receive and you will not receive. Your receiving is subject to your believing, and your believing is what pleases God. So let us read Mark chapter 9, verse 23. Little children, can you take your Bible and read Mark chapter 9, verse 23? I believe you have read. Now, let us declare. Declare that I believe in miracles. Little children, declare that I believe, affirm that I believe in miracles
I believe in miracles because I believe in God.
because I believe in God. And because I believe in God, I please God.
And because I believe in God, I please God.
Thank you, little children.
Wow.
I hope next week you remember this, and we would like to you to record something about believing. Tell us, what are you believing God for? Tell us. We would like to hear from you. Tungependa mtoto mzuri urekodi video ndogo, muombe mzazi, muombe baba, muombe mama aweze kurekodi video, utueleze wewe unamwamini Mungu anaweza kukutendea nini katika mwaka huu, iwe kwa habari ya masomo yako, iwe kwa habari ya chochote kikubwa na kizuri, au hata muujiza. Muujiza ni jambo kubwa ambalo Mungu anaweza kulitenda ambalo halitokei katika hali ya kawaida. Kwa hiyo tuambie mtoto mzuri, wewe unamwamini Mungu mwaka huu au mwezi huu kwa jambo gani? Shalom, shalom.
Shalom. Ta-da. So don't run. Stay there. Let's pray and thank our might Lord God for helping us today. Close your eyes. Funga macho yako, humble, tuweze kuomba. Father Lord, we thank you. We give you all the glory for today. Asante Mungu kwa kutufundisha. Asante kwa ajili ya Teacher Tiva, asante kwa ajili ya Teacher Mami. Asante Mungu umetufundisha kwamba tumeumbwa na wewe na tunatakiwa kutawala na kumiliki, na zaidi ya yote tuwe watii. Asante Bwana kwa kuwa unatuwazia mema. Asante Mungu umetufundisha pia kuwa na imani kwenye kila kitu tunachokiomba. Tusaidie sisi watoto wadogo, tupatie imani, tupe kuamini ya kwamba Mungu yupo, na hilo lijengeka kwenye mioyo yetu ya kwamba Mungu yupo. Asante Mungu kwa kuwa wewe ni mwaminifu. Tunakushukuru, tunaomba utulinde, linda familia zetu, linda wazazi wetu, tuweze tena kuonana siku ya Jumamosi tukiwa wazima na wenye furaha. Katika jina la Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wa maisha yetu tumeomba na kushukuru. Amen.
Amen, amen, amen.
Bye